Mwenzako hapa nipo na habari njema. Nina furaha mimi. Hey, acha tu. Mjomba, nimetoka kwa mganga hapa jinsi unavyoniona. Nimepewa dawa, nimeambiwa kwamba kuanzia sasa hizi mimi hapa ni tajiri. Hey, sasa lakini dawa yenyewe na masharti mengi hayo. Ah! Acha tu mjomba. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuanzia leo mimi hapa nipo ni tajiri, sisi ni matajiri. Sijui unanielewa? Sasa dada, masharti yake ni haya. Mjomba, sitakiwi kukuona wewe umekasirika. Yaani hutaki kukasirika hata siku hii moja.
Moja.
Ukikasirika tu, mimi la kwanza nimekufa, la pili ni maskini, narudi katika umaskini tena. Sawa?
Kwa hiyo mjomba, sitaki kukasirika.
Unauliza tena? Yaani hapo umejibu mwenyewe, ni kweli kabisa, hutakiwi kukasirika hata siku moja.
Basi sawa mjomba, nitajitahidi.
Ndio. Ah! Pilipili tamu.
Mimi ni wapi?
Hapana, hamna, yaani ni tamu kama vile unavyoona tomato nini kachumbari eh? Ndio pilipili hii hapa jinsi ilivyotengenezwa. Unaonaje?
Mjomba, ugali mtamu.
Eh? Acha bwana. Vipundi kwenye haya mambo.
Mjomba, stop. Mjomba, imetosha. Mwenzo na njaa sana. Ugali niachie tu mimi mwenyewe nile.
Wewe mtoto hivi unajua una matatizo makubwa. Sasa mimi nitakuacha tena ugali ule wakati ndo tunaanza sasa hivi kula wote sasa hivi hapa jamani.
Mimi ndo nishasema niachie ugali. Utaki?
Sasa nitakuacha hivi ugali wewe jamani wakati unaona kabisa ndo tumeanza kula muda si mrefu. Mimi nipike hapo tena nisile inakuwaje sasa hapo? Unajua nitakupiga ujue wewe.
Ai, nitakasirika sasa hivi uwe maskini.
Mjomba bwana.
Nawa, nawa.
Sawa, haina shida, lakini unajua unanionelea kabisa kwa sababu umeambia kabisa kwamba hayo masharti ndio unaona sasa unionelee mimi mtoto mwenzako eh?
Wewe mtoto kati mtu mzima, nawa. Chukua.
Haina shida. Haya maisha tu, ipo siku tu. Mungu ni mwema. Ipo siku. Haya maisha tu mjomba. Wewe nionee kwa sababu tu umepewa iko kirungu ndio nipige mimi kila siku kichwani. Eh, hamna shida. Wewe endelea kula mjomba. Na nakwambia Mwenyezi Mungu kila uvimbirwe.
Ha?
Eh. Wewe unaona kwamba mimi ndicho unachonifanyia kitu kizuri. Mimi ndo nimeanza kula mwenzako hata sijaanza kushiba. Haya, kula sasa, kula.
Aya, nenda. Hivi natisikia nini? Mjomba! Wa mjomba eh! Mjomba!
Hey! Kuna tatizo gani tena? Hivi unasema napenda kunisumbua sumbua. Hayo unasemaje?
Mjomba, muone hivi vyombo? Naomba unisaidie kuviosha, nimechoka na nataka nikalale.
Hivi unajua kumbe unatafuta kupigwa, mimi hapa nipelekwe polisi uende mochwari. Hivi tangu niko hapa naosha vyombo ndani.
Mimi ndio nishasema hivyo, sitaki kurudia mara mbili mbili. Osha vyombo hivi.
Hivi Asma hiyo adabu umeanza lini Asma jamani mtoto wewe? Nitakupiga makofi mtoto. Hiyo adabu umeanza lini? Tangu lini uko na mjomba wako unamwosha vyombo? Mimi si mjomba wako, mimi si mkubwa wako jamani. Hivi unaoshaje vyombo mimi hapa? Unaniambia naosha vyombo kabisa. Unanichanganya? Hey, nitakupiga makofi ya mtoto wewe nakwambia. Unaanza kunipanda kichwani. Unanizidi umri eh? Hey. Hey, tunakuelekeza unajua kuna wabaya humu ndani kwa sababu nitakupiga vibaya mno.
Mjomba, nitakasirika. Osha vyombo hivi.
Asma.
Ah, nikasirike wewe maskini?
Ah, haya basi mjomba yaishe. Yaani nishajichagulia, yaani nimeshajichagulia maisha mabaya sana. Haya mjomba.
Hebu osha kwanza hapo.
Yaani wewe utanitoa damu mwaka huu, mimi nitakufa haki ya Mungu huu mwaka. Nakwambia mwaka wangu huu mimi.
Osha!
Hamna shida. Kaleta sasa sabuni kule ndani. Ah.
Aya.
Oi, wameshungu zangu mimi mpaka hii tatabu mpaka lini jamani sasa? Fanya haraka ita sabuni. Ah.
Nakuletea bana. Sabuni nani ipo karibu pale, shika.
Sasa mjomba watusunzi.
Ha?
Au sunzi?
Usunzi ndo nini?
Yaani mimi nioshe usunze.
Nimekwambia. Maanake hivi, osha hivyo vyombo na usunze wewe.
Lakini mjomba, unajua mimi mjomba wako najua.
Wataka nikasirike.
Haya basi mjomba, haina shida. Kwa hiyo unataka kufanya unaenda kuangalia katuni?
Naenda kulala.
Haya haya poa.
Haya.
Ya Mungu. Swala kurudi kijijini. Hiyo haipo hata kesho asubuhi. Ila tu nijitahidi hivi hivi mambo yatakuwa sawa tu. Nikija kuwa tajiri naweka mfanyakazi humu ndani, sitasumbuka tena. Sasa hapo ikija kuweka mfanyakazi afu akikasirika sasa amkasirishe mwanangu. Hey, nimeisha. Nitafanya tu kazi hivi hivi kila siku. Ili mradi tu maisha yangu yawe mazuri. Nimeshajichagulia maisha mabaya mwenyewe basi ndio hamna shida. Mjomba!
Daa zangu chafu. Mjomba. We mjomba.
Na mwanangu. Hai, kumekucha, he niambie.
Nioshe hivyo viatu.
Eh?
Nioshe viatu.
Ah. Mimi?
Eh.
Mjomba, mimi nikoshe viatu mjomba, mimi kabisa.
Eh.
Ai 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 ai, nimekufa mimi. Mjomba, mimi nikoshe viatu.
Ndio.
Ah. Uko serious kabisa? I'm serious. Nikoshe viatu mimi.
Eh. Nioshe basi.
Hivi mjomba, kwani hujui kabisa kwamba unanikosea heshima? Mjomba, unajua siku hizi huna adabu. Yaani ushakuwa na lini mtu anamtuma mjomba wake amoshe viatu kweli kabisa ni heshima hiyo? Mimi mfanyakazi wako ndani.
Taka nikasirika usipate hela.
Ah.
Wewe maskini hivyo hivyo.
Hapo kwenye kupata hiyo tena sasa hapo. Like,
Njoo. Nitakasirika sasa hivi.
sasa usinipelekeshe, nitakuzabua. Nitakupiga makofi mengi wewe mtoto, usinipelekeshe.
Unajua nimekasirika.
Ushaanza kasirika?
Eh.
Basi yaishe mjomba. Unataka kwenda wapi?
Taka niende nje.
Kwa nioshe ndala zako.
Eh.
Hamna shida mjomba, nitaosha. Se. Umeamua mwaka huu kunitesa toto mwenzako. Hamna shida. Hivi mjomba kabisa, kwa nioshe ndala zako kabisa mjomba.
Eh.
Haina shida, mimi nitaosha. Sawa, hamna shida. Ila mjomba, tunakoelekea huku sasa mjomba, mimi unaenda kuniua, unaenda kunizalisha kwa sababu utakuja siku moja kunifanyia hivi mbele za wageni. Mimi nitakuja kuonekana kwamba sina akili. Unachonifanyia sio kitu kizuri mjomba, naomba ujitahidi kujirekebisha kabisa. Maana ipo siku mgeni atakuja hapa, afu je uniambia mjomba naomba uninawishe mimi miguu. Afu ndo nitaonekana vipi sasa mimi hapo ndani ya nyumba? Ana can you imagine mjomba, usikasirike eh?
Ah.
Unakoelekea this is too much April May. Haki ya Mungu vile nitakufa mimi mwaka huu kwa pressure. Siku hali kama hii inaendelea. Mganga, kwani usinibadilisha masharti mimi jamani? Mtoto mdogo kama nani? This is control way. Hamna shida. Hamna shida.